Lakini kwa wale ambao kwamba watoto wanakuwa wanaweweseka usiku, hawalali kwa sababu ya rubama mashaitani au kwa sababu ya kuchezewa na wachawi, hao unafanya nini? Hao kitu cha kwanza inabidi apate mafuta haya ambayo kwamba inaitwa halzun. Huu ni mchanganyiko wa mafuta ambayo kwamba ya kuondosha mashaitani, nuhsi na vitu vingine ambayo kwamba imefanyiwa kisomo. Kwa hivyo kama mtoto usiku halali anaweweseka, sio mtoto tu, hata mtu mzima pia, chukua mafuta haya jipake. Lakini katika kazi na khasais za mafuta haya pia, kama mtu ana mashaitani amepandisha nini, chukua haya mafuta mpake, hapo hapo anatulia. Mafuta haya unavyoona katika kichupa hiki kidogo. Lakini tueleze pia njia nyingine ambayo kwamba imetajwa hapa katika kitabu ya kuua mashaitani wa kichawi ambao kwamba umeingia ndani ya mwili. Hii nayo ni njia mujarrab sana, wameeleza. Awalan, unasoma Ayatul Kursi. Unapofika katika kile kipande kinasema wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, unakariri mara 21. Kisha baada ya hapo unapulizia katika maji, kisha yale maji mgonjwa anakunywa na mengine anajipaka katika mwili na usoni mwake na sehemu zingine zote za mwili. Kisha baada ya hapo utarudia tena mara nyingine ya kusoma Ayatul Kursi. Ukifika wala yauduhu hifdhuhuma huwa al-aliyyul azim utasoma mara 7. Basi biidhnillahi taala, shetani yeyote wa kijini aliyoko ndani ya mwili wa binadamu anaungua. Lakini pia katika dawa ambazo kwamba ni mujarrab kabisa za kumdhoofisha shetani wa kijini ambayo kwamba yuko ndani ya mwili wa binadamu ni hivi vidonge vinaitwa naqim. Vidonge hivi ni vidonge vya dawa za asili aslan ambazo kwamba zina faida kubwa sana ndani ya mwili wa binadamu, kumdhoofisha jini, inatibu pia aina ya uchawi wowote. Lakini pia mtu ambaye kwamba ametumiwa majini wa kichawi pia anaweza kutumia vidonge hivi, na akipata na haya mafuta inakuwa ni afdal zaidi. Unatumia hizi kisha haya mafuta unafanya nini? Haya mafuta unayapaka. Basi biidhnillahi taala Allah subhanahu wa ta'ala analeta shifa.